Toka Lala Ng'ombe unaingia Kinamweli au unaenda Mwakilangi, unakwenda Sawida, unakwenda kuingia Isolo, unaingia wilaya ya Kwimba, unaingia Mwanza. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeshapitisha survey hapa, ili barabara inataka kuwa barabara kubwa ambalo watu mtakuwa mnatoka hapa mnakwenda huko. Hiyo ndio serikali ya CCM. Ndio maana tunasema tunatembea kifua mbele kwa sababu tunayo mambo ya kusema ndani ya miaka mitano, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini ndani ya jimbo letu. Lakini jambo jingine, badogo bane banitilima akatafutari gakuyandikisha kanta jahange tenegeko abo toteni yandikisha tuje tugongeje ili kusudi omwejo 10 twene maendeleo kwano nenalo hoko nenja hange badogo bane. Mheshimiwa, naongea lugha ya taifa ili tuwe tunaelewana. Sasa mkalimani wangu Shamsa ukae sasa karibu ili huu mkalimia mjumbe wetu ili lugha ya taifa isikie vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shughuli za umoja wa vijana katika mkoa huu na wilaya ya Itilima, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga mikopo kwa vijana walemavu na kina mama. Nataka nikuhakikishie, peleka salamu. Sisi katika wilaya ya Itilima tunazo zaidi ya milioni 780 kwa vijana, wakina mama na walemavu. Tunavyoongea leo hivi, jana tulikuwa na baraza kuu la Chama cha Mapinduzi, baraza la madiwani. Tumepitisha milioni 170 na dogo sasa mle kidogo kuwagawia hawa wakina mama vikundi 7 na vijana walemavu vitatu, wengine wanabaki ni vijana. Pesa hizo zipo zinawasubiri. Na katika taifa, kwa kujua umahiri mzuri wa wilaya ya Itilima, Mheshimiwa Rais kampendeza akaanza na wilaya ya Itilima kuikopesha kwa fedha tunazoziweka. Lakini jambo la pili, tunavyozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi katika eneo hili, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan zimetajwa bilioni 85, lakini katika ardhi ya kata ya Zagayu zimekuja zaidi ya bilioni 2 na milioni 400. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akasema anakuja kiongozi wa vijana, na kazi ya vijana ni kuhakikisha tunatengeneza taifa la kesho na la leo. Kazi hii imefanyika. Nikupe taarifa Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa vijana, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 31 kujenga shule ya Zagayu, shule ya msingi. Lakini hajakomea hapo. Nikisema Zagayu Zanzoi na sikule kwenye bunge na kahaya ulehisi ugwa milioni 31 mzengo abasheke kubyala kenge ngone kala ngona Samia na njala. Mheshimiwa Rais, tukaendelea kusema kuna shule kongwe. Mwanasheria mkuu alisomea katika eneo hili la Itilima Zagayu, ametuletea milioni 51. Kwa ujio wako tu milioni 81 na dogo sasa mle zimeingia katika wilaya hii. Lakini tuna mradi mkubwa leo kwa sababu shughuli ni ya vijana, na ndio maana mwimaga mlemi mahema kwa sababu tumane geto tale na nguzo bayanda. Shughuli ya vijana, Mheshimiwa Rais ametuletea shule ya kutujengea amali ambayo itachukua stadi ya vijana ambao wenye uzoefu maina mbalimbali. Ulipoingia katika eneo hili umekata kona kuja hapa. Pembeni kuna bilioni 1.5 zimejenga shule ya kisasa na wanafunzi vijana. Itaanza kuchukua mwaka unaofuata watu 120. Nani anasema serikali ya CCM haijafanya kazi? Mpelekee salamu Mheshimiwa Rais, hakuna anayepambana naye.